Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ya fainali bomba, fainali super na Simba Sports Club kachukua kombe hili la Mapinduzi, lakini kwa jasho na damu kwelikweli. Azam FC leo naona mchezo unamalizika, unakamilika pale. Kocha Pablo Franco anamfuata kocha Marlin kwa upande wa Azam FC akimkumbatia kwa sekunde kadhaa hivi na kumweleza baadhi ya maneno akionyesha kwamba anakubali kile ambacho kimeonekana. Azam FC wamebadilika kwa kiasi kikubwa kwenye mchezo huu na sasa wanakuwa nafasi ya pili kwenye Mapinduzi kwa mwaka huu. Lakini kubwa zaidi ni kuambie tu ulikuwa mchezo mzuri wenye hadhi ya fainali, mchezo ambao umeonekana kuwa na level ya juu kabisa ya kimashindano, wachezaji wakijitoa zaidi na zaidi, na Simba Sports Club wakiibuka wao ni mabingwa wa kombe la Mapinduzi. Bila shaka kwa wale wa Dar es Salaam wenyewe watawatangazia ile mitaa ya namna gani kombe itaingia na kuipitisha kwenye mitaa mbalimbali kwa hapa Dar es Salaam. Lakini malalamiko makubwa pengine akikaa akiendelea kuangalia picha za marejeo ye mwenyewe mlinda mlango Matias Chigonya anaweza akajilaumu kwa kile ambacho amekifanya. Lakini jambo ambalo linaulizwa, je, ule mkwaju wa penati ilipaswa kutolewa uamuzi gani hasa? Uamuzi ulipaswa kutolewa ni upi? Je, ni kweli ulikuwa ni sahihi mkwaju wa penati ama ilipaswa kuwa indirect free kick? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini kubwa zaidi naye Mike Johnson Nguli alikuwa anafuatilia sheria na taratibu. Je, kwenye mkwaju ule wa penati nini hasa ambacho kilipaswa kufanyika? Mike Johnson.
Mechi bora, mechi ya maana sana, mechi ya fainali, mechi moja kati ya mechi bora kabisa. Kiwango bora kutoka kwa Azam FC, kiwango bora pia kutoka kwa Simba. Lakini pengine mchezo umekuja kubadilika baada ya makosa binafsi, makosa ya kizembe, makosa ambayo hayafanani na hadhi yake, makosa ambayo kimsingi hutarajii kuona golikipa kama Chigonya anaweza kufanya makosa kama yale, kwa sababu tayari mpira alikuwa ameshaukamata na akafanya kosa ambalo kimsingi halikuwa na mantiki yoyote. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo imeamuliwa kwa makosa ya mtu mmoja mmoja, na mtu aliyefanya makosa ni golikipa Chigonya ambaye kimsingi kikweli anatakiwa kuomba radhi mashabiki wa Azam FC na wachezaji wenzake pia kwa sababu ya kosa ambalo kosa la kijinga, kosa la kitoto, kosa la mtoto wa shule, labda pengine shule ya msingi, ambao limeenda kusababisha timu imepoteza, kwa sababu ukiangalia performance ya Azam FC leo wamekuwa bora sana. Azam FC ambako unasema Azam FC hii mbona inacheza mpira mkubwa hivi kiasi kwamba unaona inatishia kabisa. Kwa hiyo ni kimsingi ni mechi ambayo imeamuliwa pengine na makosa tu ya golikipa ambaye kimsingi amefanya makosa makubwa, amefanya makosa ambayo yameigharimu timu, kwa sababu baada ya pale timu imepambana, lakini unajua wachezaji, asilimia kubwa ya wachezaji wa Azam walikuwa kama wametoka mchezoni, walikuwa kama yani wanaona sasa kwa nini imekuwa hivi, ile morali ikawa kama imeshuka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi nafikiri bingwa amepatikana, bingwa amepatikana na amestahili kwa ubora ambao walikuwa nao, na Simba wanachukua ubingwa wakiwa hawajaruhusu goli hata moja. Kwa hiyo amestahili kuwa bingwa, lakini kwa upande wa Azam FC pamoja na ubora wao katika mchezo wa leo, muendelezo wa ubora katika mashindano ya Mapinduzi, bado nafikiri Chigonya akienda kuangalia marudio ya hii mechi na akiangalia pia kosa ambayo amelifanya, atagundua kwamba amefanya kosa ambalo kimsingi kwa golikipa mkubwa kama yeye, kwa golikipa ambaye anatoka nje ya nchi kama yeye, sidhani kama angeweza kufanya kosa kama hili. Makosa kama haya nilikuwa naona pengine angekuwa anafanya na makipa kama akina Maseke, Willibo Maseke, akina Abutwalib Mshery, akina yani magolikipa wale ambao ni wanachipukia kwenye tasnia. Lakini kwa golikipa kama yeye kiukweli amefanya kosa ambalo kimsingi limekuja kuigharimu timu, na nafikiri pia atakuwa anaomba radhi kwa wenzie, nafikiri pia atakuja kuomba radhi kwa mashabiki kwa sababu ni kosa ambalo kiukweli Limeigharimu moja kwa moja timu na ni kosa ambalo amelifanya ambalo kimsingi ni penalty halali na alitakiwa pengine golikipa, pengine mwamuzi naye pia ametumia tu busara zake kumpa kadi ya njano na penalty, lakini nilikuwa naona kabisa ilikuwa ni kadi nyekundu, anakwenda nje, anaingia kipa wa akiba, anakuja kudaka penalty. Kwa hiyo yote yote tu ndio hivyo, kilichotokea ndio hicho, lakini mwisho wa siku ilikuwa fainali ambayo ilistahili kuwa fainali kwa maana ya ubora wa mechi yenyewe. Mechi ilikuwa ya nguvu sana, ufundi wa hali ya juu, lakini pia tumeona leo vita kubwa ambayo ilikuwa inaendelea katika eneo la kiungo ambalo kimsingi unaweza kuona pia Enoki Inonga Baka ambaye ni mchezaji bora wa mchezo, nafikiri amestahili, moja kati ya mabeki ambao kimsingi hapa ndiko pia unaweza kusema lazima uwasifu pia Simba kwa scouting yao bora. Enoki Inonga Baka amekuwa bora sana, ni beki ambaye mpaka sasa hivi binafsi naweza nikasema ndiyo beki bora pengine hata kwenye NBC Premier League kwa jinsi ambavyo anacheza, kwa jinsi ambavyo ananusa harufu za hatari, kwa jinsi ambavyo anafika kwenye eneo la mpira, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora kabisa.
Wa shukran sana Mike Johnson.